Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi akhraja Muhammadan sallallahu alayhi wasallam min al-adami ila alami adh-dhuhur wakhtarahu khatiman lirrisala wal anbiya'i wal mursalin wa ja'alahu afdala ar-rusuli wa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira da'iyan ila Allahi wa murshidan lil khalqi ila siratil mustaqim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alwahidul ahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah ala al-itlaq sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina badhalu nufusahum wa amwalahum liila'i kalimati llahi ta'ala wattabi'in lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki sisi wachache katika wengi kuja kwa ajili ya kuitekeleza ibada tukufu ya siku ya Ijumaa ambayo imo katika siku tukufu ambayo ni siku ya Ijumaa, lakini pia ambayo imo katika masiku matukufu ambayo ni masiku haya yalozaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwa tunatangulia kwanza kwa ajili ya kufanya tarjuma ya khutba, kwa sababu khutba kama khutba yenyewe huwa inatakiwa ihutubiwe kwa lugha ya Kiarabu. Kwa kabla ya kufika muda wa khutba huwa tunafanya tarjuma. Tarjuma ni kutoa maana kwenye lugha hii kuyaleta kwenye lugha nyingine, kwa kuzingatia khutba kama khutba inatakiwa ihutubiwe kwa lugha ya Kiarabu, na ni miongoni mwa masharti ambayo yaloelekezwa antakuna bil arabia, iwe kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo huo tunachokifanya mwanzoni tunafanya tarjuma, alafu kisha ukifika ule muda wa khutba yenyewe ndo tuna khutubu kwa lugha ya Kiarabu.
Kwa sababu khutba kama khutba ya Juma imekaa sehemu ya ibada, na kwa kuwa imekaa sehemu ya ibada, na ndio maana nayo ikaelekezwa ama ikawa na taratibu zake ambazo ni iwe kwa lugha ya Kiarabu, yani ina masharti yake, ina suna zake, ina arkani zake. Khutba hii ya Ijumaa ni tofauti na khutba zingine ambazo zile hazizingatii haya masharti. Kuswi kwa khutba kuna taratibu zake, kuna arkani, kuna nguzo, kuna masharti, kuna nasuna pia. Kwa hiyo tarjuma ya khutba ya leo ambayo tutakaisoma inaanza kwa kusema alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema lillahi, anastahiki Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye akharaja Muhammada, amemtoa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu lake, min aladami ila alami dhuhur, kutoka katika kukosekana kuja katika kupatikana katika ulimwengu. Lakini si hivyo tu, wakhtarahu, na akamchagua khatima lirisala, hali ya kuwa yeye ndiyo mwisho, ndiye wa mwisho wa ujumbe. Wakhtarahu, na Mwenyezi Mungu akamteua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam khatiman, hali ya kuwa yeye ni wa mwisho lirisala, kwa ajili ya kuufikisha ujumbe. Wal anbiya wal mursalin, lakini pia ni khatama, ni wa mwisho katika manabii wal mursalina na mitume. Wajalahu, na Mwenyezi Mungu akamjalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam afdhala rusuli, ndio bora mno katika mitume, rahmatan lil alamina, hali ya kuwa ni rahma kwa ulimwengu wote. Bashiran, ni mwenye kuwapa habari za kufurahisha kwamba atakayefanya mema atalipwa pepo. Wanadhira, na ni mwenye kuwahofesha kwamba atakayefanya maovu atalipwa moto. Daiyan ilallahi, hali ya kuwa ni mwenye kuwaita hao watu ilallahi, kuwalingania ilallahi, kwa Mwenyezi Mungu. Wa murshidana, ni mwenye kuwaongoza lilkhalqi, viumbe, ila siratul mustaqim, katika njia ilokuwa ilonyooka. Washaduna, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, ala ilaha illallah, ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illallahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hali ya kuwa hana mshirika. Alfardu samadu, alopokeka samadu, mwenye kutegemewa, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye lam yalid, hakuzaa, walam yulad, na wala hakuzaliwa. Washaduna, na shuhudia, anna sayyidana Muhammada, kuwa bwana wetu Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtumi wake, khairul bariya, mbora wa viumbe, ala al-itlaq, kivyovyote, sallallahu alayhi wasallam wala alihi wa ashabihi alladhina badhalu nufusahum, ambao wamezitoa nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, liilai kalimatillahi taala, kwa ajili ya kuinua neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, watabiina lahum biihsanin ila yaumidin, ama ba'd. Khutba tarjuma inatuambia faya ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ushkurullaha, mshukuruni Mwenyezi Mungu, wahmiduhu, na mhimidini Mwenyezi Mungu, ala ni'matil imani, juu ya neema ya imani, walislam, na juu ya neema ya Uislamu. Neema ya kuamini na neema ya Uislamu ni neema kubwa hizi, tunaambiwa tumshukuru sana sana.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya uwepo wa neema hizi kwetu sisi. Haithu ja'alakum khaira umma, pale ambapo Mwenyezi Mungu amekujalieni khaira umma, amekujalieni ninyi khaira umma, ni bora ya umma, ukhrijat linnasi, ulodhihirishwa kwa watu, ulotolewa kwa watu. Wajaalakum, na akakujalieni ummatan wasatwa, ni umma mwadilifu, litakunu, ili mjemue, shuhadaa, ni mashahidi, ala nasi, juu ya watu. Siku ya Kiyama tutakuwa mashahidi tukishuhudia nyuma zilizopita kwamba zilifikishiwa ujumbe, na tukiulizwa mmejuaje, tutasema Qur'ani yetu ilituambia. Wa asbagha alaihim, na Mwenyezi Mungu akawamiminieni ni'mahu, neema zake, dhahiran wa batina. Wa a'dhamuha, na kubwa zaidi katika neema alizokuneemesheni Mwenyezi Mungu, wa ashrafuha, na tukufu zaidi, dhuhuru Sayyidina Muhammad, ni kudhihiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina al-anami, kati ya viumbe. Faulida sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min qaumi kiramin, katika watu watukufu, maarufina, wanaofahamika, baina al-arabi, kati ya Waarabu, bilfadli wa siyada, kwa ubora na kwa utukufu. Fil jahiliyati, katika kipindi cha jahilia, walislam, na katika kipindi cha Uislam. Baina al-khas wal am, kati ya watu khas na am, na watu wote. Wahum, na hao, a'azzul arabi, ndio watukufu mno katika Waarabu, amatan, kiwatu wote wa Quraishi na kiupande wa Makuraishi, khasatan, kikhas. Wahum, na wao, khudamu baitillahi alharam, ni watumishi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, wasukanu, na ni wakazi, haramihi alamin, katika mwiji mtukufu ambao ni mwaminifu. Faudhia sallallahu alayhi wasallama, akazaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam nadhifan, hali ya kuwa ni msafi, mahafufan bilkarama, hali ya kuwa amezingirwa na utukufu, mausufan bil amana, hali ya kuwa anasifiwa, ni mwenye kusifiwa bil amana, kwa uaminifu, baina alkhalqi ajma'in, kati ya viumbe wote. Fardhaatuhu ummuhu, alimnyonyesha mama yake radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amuiradhi, ayaman, masiku kadhaa. Thumma, kisha ardhaatuhu Fuwaiba, kisha akamnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Fuwaiba, akanyonyeshwa na Fuwaiba al-Aslamia ayaman, pia masiku kadhaa. Thumma, kisha saqallahu ilaihi, akampelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilaihi. Thumma, kisha saqallahu, akampelekea Mwenyezi Mungu ilaihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam murudhiatahu, wa kumnyonyesha Halima Saadia, ambaye ni Halima katika kola Saadi huko, fi zumrati nisai, katika kundi la wanawake, min bani Saadi, katika bani Saadi. Yatulibuna rudhaa, huyu Halima walikuwa na utaratibu wa kwenda Maka kwa ajili ya kwenda kutafuta watu wa kuwanyonyesha. Yatulibna arrudhaa, wakiwatafuta watu wa kuwanyonyesha bimakkata almukarrama, katika mji wa Maka. Fakana sallallahu alayhi wasallama, akawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama min nasibi Halimata Saadia, ni katika fungu la Halima Saadia, yani katika Halima alivyoenda kule Maka kwa ajili ya kwenda kutafuta wa kuwanyonyesha, Basi aliyempata sehemu ya fungu alolipata ama alompata kwa ajili ya kumnyonyesha alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fasaka Allahu laha, Mwenyezi Mungu akampelekea laha huyo Halima asaadata, utukufu bihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiya yeye Halima, wa zaujuha, na mme wake, wa baniha, na watoto wake. Fataba aishuha, yakawa mazuri maisha yake, baada alfakri, baada ya ufukara. Wafadhat alaihim, na Mwenyezi Mungu akawamiminia wao albarakatu, baraka, wal khairatu, na khair. Faasbahu, wakawa fi ishatin hania, katika maisha yalokuwa mazuri. Fadaratishayahu, walitoa maziwa mbuzi. Wazala anhumul karbu, na yaliwaondoka juu yao makero. Wa hasunatil ahwalu, na hali pia zilikuwa nzuri. Fahabuhu, wakampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima, kwa sababu ya lile ambalo naluhu walilolipata, min barakatihi, ambazo ni baraka za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadamuhu, na wakamtanguliza fil mahabbati, katika kumpenda, ala al-anfusi wal ahli wal mali, dhidi ya nafsi zao, wal ahli, na watu wao, wal mali, na mali, wanisai warijali, na wanawake pia na wanaume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendwa sana. Wakanu, na wakawa, bisababihi, kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ishati radhiya, katika maisha yenye kuridhiwa. Fi aishatin radhiya, katika maisha tunaitafsiri kama ismul mafuuli, sababu radhiya imekaa pahala pa ismul mafuuli, ismul fa'ili imekaa pahala pa ismul mafuuli, sababu maisha huwa ni yenye kuridhiwa. Harisaini, wakipulika, ala wujudihi, juu ya uwepo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina dhuhurihim, kati yao, ila anjaahu almalakani, mpaka walipokuja malaika wawili. Wa umruhu, na umri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sanatani, ukiwa ni miaka miwili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka miwili alijiwa na malaika wawili. Faamsakahu, wakamshika, wadjaahu, na wakamlaza, washaqa, na wakapasua sadarahu asharifa, wakakipasua kifua cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja, na wakatoa, min qalbihi, katika moyo wake, alalaqa, pande la damu, asaudaa, jeusi, alati, ambalo kwamba hiya mahallu alhasadi, ndio pahala inapokaa hasadi, walwaswasati, na waswasi. Waghasala batnahu, wakaosha ndani, wataharahu, na wakamtahirisha, min da'il hasadi, kutokana na maradhi ya hasadi, walwaswasati, na wasiwasi, wariyai, na ria, wanifaki, na unafiki. Thumma atbaqa, kisha wakafunga sadarahu, kifua chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamasaha shakahu, na wakafuta ule mpasuko. Fabaria fil hali, Bwana Mtume akapona muda ule ule. Wakana maahu, na alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maahu, pamoja na hayo alokuwa akifanyiwa, akhuhu, alikuwa na ndugu yake, minaradhai, wa upande wa kunyonya. Wakati akifanyiwa haya alikuwa na ndugu yake wa upande wa kunyonya, min Halimati Saadia, akitokana na Halimatu Saadia. Farajaa musri'a, huyo ndugu yake wa kunyonya akarudi haraka haraka, ila ummihi wa abihi, hadi kwa mama yake na kwa baba yake. Wa akhbarahuma, akawapa habari, bima hasala li akhihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kilichotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Falamma alima bidhalika, walipofahamu hivyo, kharaja, walitoka musri'aini, haraka haraka, maabnihima, pamoja na mtoto wao, ila mahali shaqihi, mpaka katika sehemu alikopasuliwa Bwana Mtume salama, madhuuraini, wakiwa na hofu, ai khaifaini, wakiwa na hofu. Fawajadahu, wakamkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faakhadhahu, wakamchukua, wakabbalahu, na wakambusu, wadhammahu lisadraihima, na wakamkumbatia kwa vifua, wa hamidallaha, na wakamshukuru Mwenyezi Mungu ala hayatihi, kule kumkuta yuko salama, wakamshukuru Mwenyezi Mungu. Warajaa bihi ila albaiti, na wakarudi pamoja naye ila albaiti, mpaka nyumbani, mushfiqaini, wakimsikitikia alaihi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ayusaba bihadithin yukhsha, kwa sababu ya kupatwa na kitu chenye kuogopewa. Fasaraat Halimatun, wakafanya haraka huyu Halima wa zaujuha, na mume wake, birujuihi ila Makka, kumrudisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Maka. Falama wasala, walipofika bihi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ummihi, kwa mama yake Aminata binti Wahabe, akhbaraha, wakampa habari, wa araftaha, na wakamfahamisha bima hasala, kile kilichompata Bwana Mtume salama. Faqalati, akasema laha, akasema Amina laha, kumwambia Halima, uturukihi, mwacheni, indi, mwacheni kwangu. Wakalat, na akasema Amina, inna libni, hakika ana mtoto wangu, hadha, huyu, ashana na adhima, na mambo makubwa, falaisa li shaitani alayhi min sabil, shaitani hana njia yote ya kumfikia. Fatarakahu, akamwacha Mtume salama inda ummihi, kwa mama yake sallallahu alayhi wasallama. Warajaa, na wakarudi ila qaumihima, kwa watu wao, mahzunaini, wakihuzunika, lifirakihi, kwa kuachana na Mtume salama. Fakana fi kafalati ummihi, na alikuwa katika malezi ya mama yake, ila anintakalat ila dari lkarama, mpaka mama yake alipofariki. Fakafalahu, akamlea sasa jaduhu, babu yake Abdul Muttalib, thumma ammuhu, kisha baadaye akaja akamlea ami yake Abu Talib ambaye ni Abu Talib. Wakana alaihi, na akawa kwa Abu Talib rahiman, akiwa mpole. Wakadamahu fil mahabba, Abu Talibi ambaye ni ami yake alimtangulizia kwa kumpenda, walmawadda, na kumpenda, ala kulli nas, dhidi ya kila watu, ila an intakala ila rafiqi al-a'la, hadi ami yake alipofariki. Baada an ba'athahu Allahu nabiyya, baada ya kuwa Bwana Mtume salama sasa amekwisha tumilizwa ni mtume, bashira wa nadhira, hadiyan mahadia, sallallahu alayhi wasallam. Alhadith qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume salama, inna Allaha, kwa Mwenyezi Mungu, ba'athani, amenitumiliza mimi, rahmatan, hali ya kuwa mimi ni rahma, muhudatan, iloletwa bure. Bu'ithtu, nimetumilizwa, birafi qaumin, kwa ajili ya kuwanyanyua baadhi ya watu, wa khafdhi akharina, na kuwashusha baadhi ya wengine. Rawahu Ibn Asakira, ameipokea hadithi hii Ibn Asakira bisanadi dhaifi, kwa sanadi dhaifu. Kwa hiyo imeletwa hapa kusoma mustalah la hadithi. Hadithi dhaifu inatumika katika mbaya iwe maudhui, lakini dhaifu huwa kama tu isitumike kwa ajili ya kuharamisha na kuhalalisha, lakini kwenye fadhaili la amali inatumika. Hadithi dhaifi katika fadhaili la amali huwa inatumika, haitumiki tu kwa ajili ya kuharamisha na kuhalalisha, hapo tu ndo haitumiki. Inshallah tarjuma imefika mwisho na muda huu uliobaki ni muda wa khutba. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atupe ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal afwa minkum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.